Tawi la Nairobi la shirika la maendeleo ya wanawake limetaka aliyekuwa mwenyekiti wa kitaifa Zipporah Kittony kukoma kuingilia masuala ya uongozi wa sasa wa kitaifa. Viongozi wa kaunti wakizungumza jijini Nairobi wamekanusha madai yaliyoibuliwa na baadhi ya vyombo vya habari kuhusu dhulma dhidi ya wanachama wakati wa mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika Sagana mwezi uliopita. Katika mkutano huo, aliyekuwa seneta Beth Mugo aliteuliwa kuwa msimamizi wa shirika hilo na kamati kuu ya kitaifa, hatua iliyodaiwa kufanyika licha ya Kittony kuwa na nafasi hiyo. Viongozi hao wametaka Kittony kukoma ama kumuunga mkono aliye afisini katika afisi ya kitaifa mwenyekiti wa sasa Rahab Muiu badala ya kuzua migawanyiko kwa maslahi binafsi.
Na mimi na
Annual General Meetings AGM ratified the decision of NEC. Her being a patron does not make a trustee, and for the record, Maendeleo House is no longer held under individual trustees. The property is duly and legally registered in the name of Maendeleo ya Wanawake. Wanawake. Any claims suggesting otherwise are inaccurate and malicious.
Tu sababu mtu kama Zipporah Kittony alikuwa kwa wakati wake na akafanya kazi na tukampea nafasi. Kwa hivyo hata yeye akubali hawa wako sasa wameteuliwa, awapee waendeshe kazi, sababu sisi tu yani ikiendelea kukua hivyo ni kama anatukosea heshima sisi ambaye tulichagua Mama Beth Mugo, lakini tunamuomba tu ya, sababu tunajua yeye pia ni pressure amepewa na watu wake, sababu maybe alitarajia hii kiti atapata hii ya patron, lakini sababu imeenda kwa mwingine, yeye atoshe.